Nilisema Mwanza, narudia hapa. Ninyi maremo ofisini kwenu mnafanya kazi na watu, msikubali waliopo chini yenu wakaharibu sifa ya ofisi yako. Mimi simjui mtu aliyoko chini yako, mimi nakujua wewe. Narudia tena, na cases nyingi sana za walioko chini yenu na namna ambavyo wanafanya katika mambo ya leseni. Wasimamieni vizuri, wasimamieni vizuri. Malalamiko bado ni mengi. Na narudia tena, nawaomba mwasimamie vizuri watu wenu. Mimi hao siwajui na wajua ninyi. Niwaombe sana, tumeanza vizuri, tuendeleeni kufanya kazi hii vizuri. Lazima tusimamie integrity ya ofisi ya umma. Imefika hatua watu wote, mtu akitaka kuulizia eneo kwenye coordinates lazima alete kwangu kama waziri au katibu mkuu au kwa mtu mwingine yote. Anaogopa kuleta kwenu, anasema akileta kwenu kuulizia tu kesho lina mtu. Ndio malalamiko waliopo, nataka niwaambie. Mimi niwaombe sana, msikubali kabisa. Na kila mtu aijue ofisi yake, zijueni ofisi zenu, wajueni watu wenu, msikubali kuharibiwa kazi. Na nchi hii macho yake mengi, msije mkafikiri naangalia mie tu peke yangu, lakini msikubali kuharibiwa kazi na watu, unless otherwise, kama naye ni sehemu yao, kama sio, simamia ofisi yako. Nimemwelekeza Samamba ku take stock ya leseni ambazo hazina maendelezo pia nafuta. Nchi yetu hii imening'inia, kila sehemu ukigusa kuna maombi, watu hawajalipia, hawakidhi vigezo. Itakuwa nchi ya ajabu sana. Lakini simamieni sheria, tusiingie kwenye matatizo. Lakini la mwisho kabisa, basi mkipata nafasi ya kusema mazuri ya tume, itumieni nafasi hiyo na mazuri ya wizara katika vikao vyenu ambavyo mnaingia, kazi ambazo zinafanyika. Maana najua mnaingia katika vikao vya RCC, DCC, onesheni pia kazi ambayo inafanyika na tume na wizara katika maeneo yenu, kwa sababu msitegemee vitu ni automatic, unajua haviko hivyo. Msiposema, mkikaa kimya, watu wanafikiri kazi haifanyiki, lakini mnafanya kazi kubwa sana maeneo mengi sana. Yaani haiwezekani wewe RMO kukutana na mkuu wa mkoa ni unaitwa kwenye mgogoro tu. Sometimes pia na nyie muwe proactive. Kama una mipango mizuri, kwa mfano, narudia tena, mimi napenda sana ushirikiano wa mkuu wa mkoa wa Mara na RMO wake. Yaani Mtanda na Msuya kule Mara. Kila siku asubuhi Msuya akinipa taarifa, baada ya dakika 5 Mtanda anipa taarifa hiyo hiyo, jambo hilo hilo. Nilimtolea mfano, narudia tena leo kwa sababu ndicho ambacho kila siku nakipata. Sasa naomba nimalizie kwa mfano mmoja hivi wa kwa nini nataka muwe mnasema pia na mazuri ya kwetu ya wizara. Mtu mmoja alikwenda kwenye sherehe, kaalikwa kwa rafiki yake. Kwa sababu alichelewa kufika na anajua mazingira ya nyumba rafiki yake, akaruka ukuta, akapanda juu ya mti, akaanza kumpigia kelele mwenye nyumba kwamba anaomba atoke, ameshafika. Mwenye nyumba akatoka, akamkuta rafiki yake juu ya mti, akamuuliza rafiki, vipi, mbona juu ya mti? Akamwambia, ndugu yangu, nimefika hapa Lakini mimi nahofia mbwa wako anaubweka. Mwenye nyumba akamuuliza rafiki yake, akamwambia, rafiki yangu, kwani wewe haujui ile shairi linalosema kwamba mbwa anayebweka hang'ati? Yule jamaa kule juu ya mti akamwambia mwenye nyumba, mimi na wewe tunajua kwamba mbwa anayebweka hang'ati, lakini na mbwa na yeye anajua. Okay, nisije nikashuka hapa ikawa dhahma. Mimi na wewe tunajua kazi ambayo inaendelea ndani ya wizara, lakini umma unajua. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, shukrani sana.